This is woman to woman. Kinachokupa mwanamke kudumu kwenye ndoa yako sio sura ulionayo. Kinachokupa mwanamke kuwa na ndoa nzuri, kinachokufanya mwanamke kuwa na ndoa ya furaha, kinachokufanya mwanamke kuwa na ndoa ambayo ina kicheko, kinachofanya mwanamke kuwa na ndoa iliyotoboa, ndoa yenye mafanikio, ndoa ambayo hata wengine wakiangalia wanasema ndiyo tuna la kujifunza kwenye ile ndoa. Kinachokupa mwanamke kuwa na ndoa ambayo hata wengine wakiitazama, shetani akiitazama anaogopa, sio uzuri ulionao, sio shepu kubwa ulionayo, sio umbo namba 8 ulilonalo, sio nywele ndefu ulizonazo, sio mguu wa bia ulionao, sio muonekano, sio rangi nzuri ulionayo kwamba una rangi ya chungwa au una rangi ya chocolate. Hapana, kinachokupa mwanamke kuwa na ndoa nzuri ni tabia ya uchaji na tabia njema kwenye maisha yako, ni tabia njema pamoja na uchaji wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inaniambia Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Bwana asipoulinda mji, wao waulindao wakesha bure. Unamhitaji Bwana aulinde huo mji, unamhitaji Bwana ailinde hiyo ndoa, unamhitaji Bwana atamalaki mahali pa ndoa yako, mahali pa familia yako, Bwana atamalaki. Unamhitaji Bwana afanyike makao kwa huyo mume wako ambaye leo ana michepuko 6, ana michepuko 7. Unamhitaji Bwana atamalaki mahali hapo. Nataka nikwambie sio uzuri ulionao. Unaweza kuona kuna wakati wewe ni mzuri sana na ukitembea watu wanakuambia wewe ni mzuri sana, lakini huyo mume wako bado anachepuka, lakini huyo mume wako bado ana wanawake wengine. Unaweza ukijitazama unajiona una umbo zuri, una umbo namba 8, lakini bado mume wako kuna kadada kakazi mahali anakafukuzia. Kinachompa mtu kuwa na ndoa nzuri, kuwa na ndoa ya furaha, kuwa na ndoa yenye uaminifu ni uchaji wa Mungu kwenye maisha, sio sura, sio muonekano, sio rangi, sio muonekano wa nje, sio ngozi nzuri, sio sijui kuwa na tumbo lililo flat, tumbo halina manyama manyama. Hapana mwanamke, nataka nizungumze, nataka nikwambie, ukisoma kitabu kile cha Esther ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 10, unakutana na mwanamke fulani anaitwa Vashti. Biblia inamzungumza Vashti kwamba alikuwa ni mwanamke mrembo, na haya maneno yanatoka kwa mume wake ambaye alikuwa ni Mfalme Ahasuero. Mfalme Ahasuero akiutazama urembo wa mke wake, akiutazama uzuri wa mke wake, mfalme analegea kabisa. Siku moja mfalme ameandaa sherehe nyumbani kwake, halafu Biblia inasema mfalme alipofurahi, moyo wa mfalme ulipochangamka, mfalme amechangamka akafurahi, akatamani kuwaonyesha waliohudhuria kwenye sherehe uzuri wa mke wake. Halafu akatuma wajakazi wake wamlete mke wake, na lengo la mke wake kuletwa, akataka awaonyeshe uzuri wa mke wake. Biblia inasema alipotuma wajakazi waende wakamuite mke wake Vashti, Biblia inasema Vashti akakataa. Vashti akaleta kiburi na ndoa ilikomea hapo. Ndoa ikakomea hapo. Haikuangaliwa uzuri kwa sababu Vashti ni mzuri. Vashti anaivunja ndoa yake kwa sababu ya tabia mbaya. Vashti anaivunja ndoa yake kwa sababu ya tabia chafu. Alikuwa anajua yeye ni mzuri, yamkini alikuwa anajua yeye ni mzuri, kwa hiyo mfalme hawezi kumwacha. Alikuwa anajua yeye ni mrembo, kwa hiyo mfalme hawezi fanya lolote. Lakini kwa sababu alishindwa kuwa submissive kwa mume wake, kwa sababu alishindwa kusubmit vizuri kwa mume wake, ndoa yake ilikwama, ndoa yake ilifika mwisho. Vashti anaachwa pamoja na uzuri alionao. Nataka nikwambie, uzuri ulionao, kama una tabia mbaya utaachwa tu. Kama una tabia mbaya, michepuko hawataacha kuwepo kwenye nyumba yako. Kama una tabia mbaya, nataka nikwambie, utaendelea kuumia, utaendelea kulia kila siku, utaendelea kila siku kuumia, utaendelea kulia, utaendelea kumwaga machozi, tutakuwekea mikono, tutakuombea. Lakini kama usipoacha tabia mbaya, ukiendelea kutumainia urembo ulionao, ukiendelea kutumainia sura ulionayo, ukiendelea kutumainia shepu ulionayo, utaachwa. Vashti aliachwa pamoja na uzuri alionao. Lakini Biblia ninaipenda, inamzungumzia mwanamke fulani anaitwa Esther. Biblia inasema Vashti alipoondoka, mwanamke fulani anaitwa Esther anaichukua nafasi ya Vashti. Esther alikuwaje sasa? Biblia inasema Esther alikuwa ni mwanamke mwombaji. Esther alikuwa ni mwanamke mchaji wa Mungu. Esther alikuwa ni prayer warrior, alikuwa ni mwanamke wa maombi. Mwanamke huyu alikuwa ni shujaa wa maombi. Alikuwa na uwezo wa kukaa na kuiombea nchi yake, alikuwa na uwezo wa kukaa na kuiombea ndoa yake. Alikuwa ni mwanamke mwenye heshima, alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anasikiliza mume wake, na hii ilimpa Esther Kumiliki ambavyo Vashti hakuwahi kuvimiliki kwenye nyumba ya kifalme. Ninazungumza na mwanamke unanisikia mahali hapa, ninazungumza na mwanamke unanitazama live sana majira haya, unatamani kuona, unatamani kuwa na ndoa nzuri. Mwambie na mwingine unatamani kuwa na ndoa nzuri. Jifunze kuwa na tabia nzuri, jifunze kuheshimu. Tabia ya mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye anaweza kuheshimu mume wake, ni yule mwanamke ambaye anaweza kusikiliza mume wake, ni yule mwanamke ambaye hayuko kwenye ndoa kwa ajili ya migogoro, hayuko kwenye ndoa kwa ajili ya malumbano, lakini yupo kwenye ndoa ndani yake anasema nimekuja kama mwanamke mjenzi, nimekuja kuijenga nyumba yangu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake. Ninatamani Mungu akainue jeshi la wanawake ambao tunaweza kuzijenga ndoa zetu. Haijalishi magumu, haijalishi changamoto, haijalishi popote ambapo tunapita, bado tunaweza kusimama na kuzijenga. Biblia imetuamini na inasema wanawake ni wajenzi. Sisi wanawake ni wajenzi. Vashti alishindwa kuijenga nyumba yake, alitumainia uzuri alionao. Lakini nataka nikwambie, uzuri hauamui ndoa njema au ndoa mbaya. Uzuri ulionao unaweza ukakupa ndoa. Yaani unaweza ukaipata ndoa kwa sababu wewe ni mzuri. Unaweza ukaipata ndoa kwa sababu una shepu nzuri. Unaweza ukaipata ndoa kwa sababu una miguu mizuri, una macho mazuri. Kwa hiyo uzuri ulionao unaweza ukaamua kukuingiza wewe kwenye ndoa, lakini kiwango cha wewe kuishi kwenye hiyo ndoa, kiwango cha wewe kuifurahia hiyo ndoa, sio uzuri wako tena, sio muonekano wako tena, sio hiyo rangi ulionayo, lakini ni tabia ya uchaji. Nimekuja kumwamsha mwanamke mmoja katika ulimwengu uliochanganyikiwa, katika ulimwengu ulioharibika, katika ulimwengu uliovurugwa, ya kwamba ndoa nzuri bado zipo, ndoa nzuri bado zinaishi, lakini kodi ni moja. Sikia, kodi ni moja: uchaji wa Mungu, maisha ya utakatifu, kuwa mwanamke wa maombi. Mungu akubariki, ninakupenda sana.